Uasin Gishu Jackson Mandago na washukiwa wenza Meshack Rono na Joshua Lelei baada ya upande wa mashtaka kudokeza kuwepo na mashahidi takribani 202 katika kesi hiyo. Mandago na washukiwa wenza walifika mahakamani hii leo kwa kutajwa kwa kesi hiyo ya ufujaji wa takribani shilingi bilioni 1.1. Ian Kitani anatuarifu zaidi.
Mapema hii leo, Seneta Jackson Mandago, Joshua Lelei na Meshack Rono walifika kwenye mahakama kuu ya Nakuru kuhusiana na sakata ya masomo nchini Finland. Watatu hao wanatuhumiwa na ufujaji wa takriban shilingi bilioni 1.1, fedha zilizonuiwa kufanikisha masomo ya wanafunzi kutoka kaunti ya Uasin Gishu kuelekea nchini Finland. Upande wa mashtaka ukinuia kutumia takriban mashahidi 202 dhidi ya Mandago na washukiwa wenza. Mawakili wa washukiwa hao waliomba muda zaidi, jaji wa mahakama hiyo ya Nakuru Peter Ndege akiwapa siku 60 kujitayarisha kwa kesi hiyo.
Thank you. That there is a number, witnesses number in 202. Obviously, Your Honor, given the size of the documents and the number of witness statements in the offing, for the defense, for purposes of rights under Article 50, we will require time, Your Honor, to prepare before directions for hearing date can be given.
Ombi lao lilitokana na upande wa mashtaka vilevile kudokeza uwepo wa stakabadhi zaidi zitakazotumika kama ushahidi kwenye kesi hiyo.
The issue of supply of the documents is anchored on the orders which were granted by the court on 17th August 2023, that the documents are to be supplied at their own costs. So once they bear the costs, we will be keen to supply the documents within 2 weeks. As for the time requested for preparation, we do not have an issue with that. We can take directions from the court.
Kesi hiyo sasa inatarajiwa kusikizwa tarehe 14 mwakani, wazazi na wanafunzi waliolaghaiwa kwenye sakata hiyo wakiendelea kulilia haki, matumaini yao yakiwa fedha hizo kurejeshwa kwao.
For date of 15th of January next year for further direction.